Moja.
Tuko naye kwenye studio, survivor na ambassador wa sickle cell anemia. So Joe, uliweza kumaliza kidato cha nne mwaka wa ngapi ule?
2011.
2011. Ndo, sasa maisha yako kuanzia hapo ilikuwa vipi?
Sasa nimemaliza high school. Sasa nimerudi nyumbani. Unajua sasa ukisharudi nyumbani sasa tumetoka shule.
Sasa uko mtu mkubwa saa hiyo sasa.
Sasa we meet even more challenges sasa. Because for example, ukiapply job mahali na unajua kwa resume yako ni lazima uandike your medical issues. Na and automatically unajua utatolewa. Yeah, because most of workplaces, they don't want to work with people, watu kama wenye wako na challenges, a lot of challenges, because they want people to work. So hizo ukishatoka shule umefika nyumbani, unaanza kukutana na challenges kama hizo.
Usha apply ukakaushwa job?
Nishai apply mara mingi. Kuna time kwanza nili apply job nikapatiwa job mahali na radio station, so nilikuwa nafanya huko job. So after one week nimemaliza kazini, then I became sick, so nikaenda home. So nikamaliza home another one week, kurudi nilipata kama nimekuwa replaced, wameweka mtu mwingine. You know, some employers tend to think that we use our sickle cell as a crutch.
Ah, okay. All right.
Not usifanye job ama not to be hardworking kama watu wengine.
Ni kweli unaugua. However, ulichukua hatua kuanza kufanya uhamasisho kwa watu wengine ambao sisi hatufahamu ugonjwa wenyewe. What was that motivation? Nini ilikuwa ina kuinspire kufanya hivyo?
Okay, when I was told by the doctor that nitafika 16 na nikapitisha 16, I decided to start advocating for other people. Although it's not easy, you meet a lot of challenges. For example, ukienda mashinani huko, you want to talk to people about sickle cell, utameet wale wamama wazee, wataanza kukuuliza maswali, what is the native name for sickle cell? Of which it's biological, haina.
I want to us to talk about the advocacy. Kuna kipindi sasa advocacy ambayo umeanza especially wakati umemaliza skuli. Ukawa unatafuta signatures za kufanya, I mean, kutaka sickle cell ichukuliwe kama Yes.
national health.
How did that go?
Okay, mwanzo I started blogging, nilikuwa naandika articles on social media, niko na blog na pia on my Facebook na vitu kama hizo. Nowadays kuna social media, so I used to post a lot of things. And through that process nikakutana na Isaac Mwaura. By then alikuwa bado ako nominated member of parliament for ODM, kwa ODM bado. So we started communicating on Facebook, akanipatia namba yake. So akapata I was so motivating, so tukaanza kuengage, akani-invite nikakuja Nairobi. Then we started working on the petition. So I was supposed to collect 100,000 signatures ndio iende on the floor of parliament, but nilifikisha 60,000. Waliona effort yangu at least, waliona effort.
So haikufanikiwa ama ilifanikiwa?
Ilifanikiwa. Ilienda parliament, it was tabled in parliament, alafu after parliament tukaenda health committee. So actually stage tuko saizi is that we want to adopt a law, something like a law yenye itasaidia so that we have free medication for sickle cell na vitu kaa hizo. But sasa the bill bado, sasa they are preparing a bill that will be signed by the president so that after amesign, now he can declare sickle cell a health priority.
Una miaka 23, ndoto yako ni ipi maishani?
Mimi? Me, I want to be a filmmaker.
Why? Why film?
Because I love film. Like right now, I'm working with a school, with some few schools. We are using dramatic arts to demystify sickle cell in the society. So nimekuwa nikiwork na Kegoe Boys High School, and then now Kapsabet Boys wameni request, I will be working with them. So play tulifanya this year, Hata kama hatukufika State House. We wanted, tulikuwa tunataka tufike State House with my students.
Mkondo kutana na Uhunye.
Hatukufika. Kwa mpigo. Sasa hatukufika.
Alikuwa na Trump tu, alikuwa tu pale na Trump anabwaga mavoka intellectually. Tele. So
Sasa walikuwa nominated, at least they were recognized, they were nominated for USA Wego Health Awards.
Oh, okay.
People voted for them, saizi sasa wako semi-final.
Kuna vijana sai wanasikiza hii show. For them it may not be sickle cell anemia. For others wanaweza kuwa ni watu ambao ni walemavu, watu wako na magonjwa tu mengi tu wanaishi nayo, wanahisi kuvunjika moyo sana. Wewe ulikuwa umepewa 3 years, you have surpassed that, you are now in your 7th year still alive.
Kata tamaa. Unasema utaishi milele.
Okay, amesema 8 Clemo.
Oh, 8.
Ni milele tu, ni milele tu.
8.
So unaweza kuambiaje vijana kama wale ambao wanaona imeisha sasa wako tu?
Kitu ya kwanza, you just have to believe in yourself. Juu obvious utapata watu huko nje, they'll try to look down upon you. Watakwambia vitu ambavyo havifai. But ukivifuatilia, ukivitilia maanani, there is itakuaffect.
Yeah.
Even your health sasa itaanza kudeteriorate.
Correct.
But if you have the strength, bado utaishi tu. It's something that ni kama ni ulemavu ama kitu kingine, it's something you can live with and have a productive life na vitu kama hivyo. So it's just you believe in yourself and the world will believe in you.
I meant that. Nini nakupa motisha every morning unaamka asubuhi? Unaamka asubuhi, nini nakupa motisha?
Kitu inanipa motisha kwanza ni is that nikiamka asubuhi I have responsibilities at the end of the day. So ni lazima nijipatie ile nguvu so that I meet my daily target kama nataka kufanya kitu fulani. Saizi I'm just working with my students. Kwanza na advocating for sickle cell because I was selected as an ambassador. So that's what I'm doing right now. I don't do any other thing.
So that is your kila siku your goal ina kudrive zaidi.
Yeah, nataka, I want to reach out to many people so that I motivate them.
Oh yeah.
Kama me nimefika this age, and you know most people who have sickle cell are children.
Yeah.
Why? It's because most of them do not live to see adulthood. They die before they get to the age 18, 19. Juu, some of the parents, they believe that sickle cell is a curse or it's a bad omen. So they don't take care of their kids.
Yeah.
Some societies huko wanasema maybe ni mama alikuja nayo na kitu kaa hiyo. They believe it's witchcraft. But it's not witchcraft. Ni kitu ambayo both parents take part.
Okay.
So it's the father and the mother who have a fault in that. So
But we are here not to tell them that they are faulty, but ni kuwapa moyo. Si ndio?
yeah, because it's a gene that is being transferred into a generation.
Tuko mbele pamoja.